Kuna mtu mmoja nilikuwa naangalia kwa video, alikuwa anashindwa kucontrol vile anakula, mpaka ananyimwa chakula, amekula mpaka anaenda na wheelchair, na sio ugonjwa, ni mwili kuwa mzito zaidi mpaka miguu haiwezi kubeba mwili. Lakini unaona jamaa bado anaficha mikate huku, tumbo iko na maflaps huku, inaweza inuliwa hivi, mkate mzima unaingia hapo. Ha? Kuna mwingine niliona alikula akanona, hangeweza kutokea kwa mlango. Wakati alikufa alikuja kuinuliwa na excavator, yaani mlango ukavunjwa, watu hawangeweza kumbeba, ikabidi kuwe na mashini ya kuja kumuinua hivi, imtoe kwa nyumba imuweke kwa gari. Nataka nikwambie, sio mtu huwa anapenda kufanya hivyo, ni kifungo. Yeah? You eat to your death. Yaani unakula mpaka ile chakula inakuwa, hiyo ni pepo. Ndio Paulo alikuwa anasema Wakrete ni waongo, ni warafi na ni wavivu. Ha? Na ni vizuri kujua hata mahali umetoka. You may be coming from a family that is characterized by gluttony. Ha? Ni vizuri kuangalianga kwenu watu wanakulanga namna gani, mahali umetoka. Hata wewe mwenyewe unajipima. Ukiona unakulanga chapati 6, please anza kuintercede. Ukiona unakunywa soda lita 1 peke yako, that's not normal. Thermos ya chai no gacai haha ndiranyua. Ha? Yaani unakuta mtu amepiga kikombe ya kwanza, ya pili, na unajua vitu zote tunafanya hapa duniani huwa zinapimwa. Ukifika mbinguni utaonyeshwa ugali yote ulikula. Ha? Ndugu, utaonyeshwa ugali inakaa kama mlima, ile ni ngimere yothe wale ile. Ndio haungeweza kuingia kwa destiny yako. Kama machozi inapimwa. Wadada wataonyeshwa chai, unaonyeshwa kale lake tea hapo. Inakaa kama kaziwa kadogo. Unaambiwa ile ndio chai yote ulikunywa wakati ulikuwa hapo duniani. Ha? Bwana asifiwe sana. Mwingine anawekewa chapati zile zote alikula. Kataa kutawaliwa na chochote. Na ukiona hata huyo mtu anakula sana mpaka inamuingiza kwa kifo, inaanzanga polepole.